حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Karibu mpendwa mfuatiliaji ambaye unafuatilia mafunzo haya maalum ya ibada ya hija na ibada ya umra. Kwenye majlisi iliyopita tulizungumzia nguzo za hija na mambo ya wajib katika hija. Leo tutumie fursa hii kuzungumzia nguzo za umra na mambo ya wajib katika umra. Tutakuja kuona huko mbeleni kwamba mtu anaweza kufanya umra ya kujitegemea ndani ya mwaka mzima, lakini katika msimu wa hija anaweza kufanya aina ya hija ambayo inaunganisha hija na umra ambayo inaitwa at-tamattu. Na hii ndiyo aina ya hija ambayo wengi wanaotoka nje na mji wa Makka wanafanya hija namna hiyo, na ni katika aina bora za hija, na katika ubora wake huenda ni kule kukusanya kati ya umra na hija. Kwa hiyo sawasawa uwe umekwenda kwenye umra ya kujitegemea, umra kama umra, au umra ile ambayo inashikana na hija kwa aina hii ya tamattu ambayo wengi huwa tunahiji aina hiyo ya hija. Nguzo za umra ni tatu. Tuliona kwamba nguzo za hija ni nne, lakini nguzo za umra ni tatu. Nguzo ya kwanza ni al-ihram, kwa maana ile ile nia ya kuingia kwenye ibada ya umra. Na tegemeo kubwa ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo lazima uwe na nia kwamba mimi nakwenda Makka, lengo langu ni kwenda kufanya umra. Arruknu thani, nguzo ya pili ni at-tawafu bil bait al-atiq. At-tawafu bil bait al-atiq, kufanya tawaf, kuizunguka al-Kaaba ambapo inazungukwa mara saba. Tutakuja kupeana maelekezo wakati tunazungumzia sifa ya umra na sifa ya hija, namna ya kuizunguka al-Kaaba kwenye hiyo ibada inayoitwa at-tawaf, na yale mambo ya kuzingatia mina sunan, katika sunna tulizofundishwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Arruknu thalith, nguzo ya tatu ni as-sa'yu, kule kufanya sa'i baina ya Safa na Marwa. Sa'i baina Safa na Marwa ni nguzo katika nguzo za umra. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na tawaf na sa'i, waman lam yakun minkum ahda falyatuf bilbaiti wa bisafa wal marwa. Na kwenye sa'i alisema is'au fa inna Allaha kataba alaykum as-sa'i. Na tulisoma hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha kuwa alisema ma atamma Allahu hajja mri'in wala umratahu ma lam yatuf baina safa wal marwa. Kwa hiyo haya mambo matatu wanazuoni wanasema ndio nguzo za umra: ihram, at-tawafu bil bait, as-sa'i baina as-safa wal marwa. Maana yake ikikosekana haya matatu, ikikosekana moja, umra yako haiwezi kutimia bila ya hilo suala. Ama upande wa pili, wajibatul umra, mambo ya wajib katika umra. Mambo ya wajib katika umra ni machache mno, kwa sababu ibada yenyewe ya umra ukiitazama ni ibada ambayo inaishia pale pale ndani ya Makka, bali zaidi ya hapo inawezekana inaishia ndani ya Masjidul Haram, sababu au maeneo yale ya Al-Masjidul Haram, kwa sababu hata suala la kunyoa, yani kuna vinyozi wengine walikuwa wanakaa mpaka kule mwisho wa Marwa. Yani ukishamaliza zile shautu zako saba unakutana na mtu pale ambaye ni kinyozi, lakini inawezekana ukatoka nje ya Al-Masjid Al-Haram ukakutana na kinyozi. Almuhim ni ibada ambayo pirka pirka zake ziko maeneo ya karibu, au zile manasik zake kwa lugha ya adabu zaidi ziko maeneo ya karibu. Kwa hiyo mambo ya wajib katika umra ni mambo mawili peke yake. Jambo la kwanza, alihramu biha min alhilli, yani lazima uhirimie nje ya ile ardhi ya haram, nje ya ardhi ya haram. Yani ndio maana hata wale walioko Saudia wakitaka kufanya umra wanatoka wanakwenda adna alhilli, na mara nyingi watu wanakwenda Masjid Aisha Tan'im pale, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alimuelekeza Bi Aisha radhiallahu anha an ta'tamira min at-Tan'im, akafanyie Umra, yani aingie kwenye ihram aelekee maeneo ambayo yanaitwa at-Tan'im. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alimuelekeza Bi Aisha afanye hivyo, lakini kadhalika tunaijua ile hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kuhusiana na mawaqit. Mtume aliposema hunna lahunna waliman ata alayhinna min ghairi ahlihinna liman kana yuridu alhajja wal umra. Kwa hiyo ni lazima hiyo al-ihram uanzie kutoka nje ya ardhul haram, upite katika miqat. Hii ni wajib katika wajibatul umra. Alwajibu thani, wajibu wa pili ni alhalqu au at-taqsir, kunyoa kabisa kipara au kushevu kwa maana ya kupunguza. Mtume alayhi salatu wasalam ameelekeza anayefanya umra ili afanye tahallul ni lazima anyoe au apunguze, na tumeeleza kwamba itapendeza kunyoa pale ambapo mbele yako hakuna ibada ya haji. Kama mbele yako kuna ibada ya haji, bora zaidi upunguze ili ubaki na nywele ambazo utakuja kunyoa katika msimu wa hija kama upo karibu. Lakini kama ni umra, mbele hakuna hija, au la zaidi unyoe. Hizi unyoe kipara kwa maana nguzo na wajib. Tumeeleza kwamba anayeacha nguzo umra yake haitimii isipokuwa akiifanya hiyo nguzo, na anayeacha wajib katika haya mambo mawili basi atafidia kwa kumwaga damu, maana kuchinja mbuzi. Na kwenye umra wanasema atakayefanya jimaa, tendo la ndoa, kabla ya kunyoa au kupunguza, ambayo ni wajib katika wajibat al-umra, anayefanya tendo la ndoa kabla ya kunyoa kwa mfano, huyu anatakiwa achinje mbuzi kwa fatwa ya Abdullah ibn Umar au Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, na umra yake inakuwa ni umra sahihi. Haya mambo tunayataja kwa sababu yanaweza kutokea, lakini tunaamini mara nyingi mahujaji wanajaribu kuchunga miko hasa kwenye suala hili la tendo la ndoa. Lakini kama mtu atafanya tendo la ndoa kabla tawafu bil bait, kabla ya kufanya tawafu ambapo ndio kitu cha kwanza, tayari amevuka miqat akiwa amevaa vazi lake la ihram na amehirimia hija na ameleta talbia labbaik allahumma umra, amekwenda labda kupumzika hoteli kabla ya kwenda kwenye Al-Kaaba kuanza ibada yake ya umra ambayo inaanza na tawaf, akafanya tendo la ndoa kabla ya tawaf na kabla sa'i, huyu tawafu yake inaharibika. Huyu tawafu yake inaharibika. La, katika hali zote hizi mbili wanasema anatakiwa aendelee, au umra yake inaharibika na anatakiwa aendelee na hiyo ibada, atakuja kuilipa, lakini alaihi aidan alhadyu, lakini vile vile atatakiwa kuchinja. Huu ni mukhtasari kuhusiana na arkanu alhajj na arkanu alumra na wajibatu alhajj na wajibat alumra. Kwa haraka haraka, kabla ya kupata ile picha kamili, umra inaanzia wapi inaishia wapi, hija inaanzia wapi inaishia wapi, tutaje kwa haraka haraka mambo ambayo yamesuniwa kwenye hija na umra. Katika mambo yaliyosuniwa ni taklimu al-adfar wa qassu ash-sharib wa natfu al-ibtain wa halqu sha'r al-ana, taban qabla al-ihram, kabla ya kuhirimia. Katika maandalizi unatakiwa ukate kucha, upunguze sharubu, utoe nywele za kwenye makwapa na unyoe nywele pia sehemu za siri. Hii ni sehemu katika kujisafisha kabla ya kuingia sasa kwenye ile vazi la ihram na kuhirimia ibada nyingine au ibada yenyewe kwa ujumla. Na kikubwa kinachokusudiwa hapa ni unadhifu, na haya mambo yote yanaingia katika unadhifu na usafi, na ndio maana Mtume ameyaita katika mambo ya fitra, mambo ya maumbile na mambo ya dini. Alfitratu khamsun, akasema alkhitan walistihdad wa taqlimu al-adfar wa natfu al-ibt wa qassu ash-sharib, kwamba kuna mambo matano ni katika mambo ya fitra ya kimaumbile, mambo ya dini kabisa, ikiwa ni pamoja na kutairi, kunyoa nywele sehemu za siri, kukata kucha na kutoa hizi nywele kwenye kwapa na kupunguza sharubu. Kwa hiyo katika maandalizi unatakiwa uyafanye haya ili ukivaa ihramu yako na kuhirimia uwe safi. Ni katika mambo yaliyosuniwa. Aidan alghusl inda al-ihram, kuoga pale unapotaka kuhirimia, kwa sababu Zaid ibn Thabit alimuona Mtume alayhi salatu wasalam tajarrada liihlalihi waqtasal, pale alipotaka kuingia kwenye ibada alivua nguo alizokuwa amevaa akaoga, alafu akavaa mavazi ya ihram. Jambo jingine, at-tatayubu fil badani qabla al-ihram, inasuniwa kujipaka manukato kwenye mwili, sio kwenye ile nguo utakayovaa, kwenye mwili kabla ya kuhirimia ndio unajiandaa. Mfano sasa hivi kutoka Dar es Salaam tukiwa tunakwenda hija Kwa sasa mashallah kuna ndege za Saudia ambapo moja kwa moja unakwenda kutua Jidda mara nyingi, na ukienda kutua Jidda manake unakuwa tayari umeshavuka miqat. Kwa hiyo inapendeza huku nyumbani kwako siku ya safari au kwenye hoteli ambayo utaanza safari uyafanye haya mambo, ikiwa ni pamoja na kuoga na kujitia manukato, na ikiwezekana uvae na ihramu yako kabisa, kwa sababu miqat utaivuka ukiwa kwenye ndege, na kwenye ndege ukisema ukabadilishe labda kachoni kadogo kuoga wasaa haupo. Kwa hiyo ndio ile siku ya safari uyafanye haya kabisa kwa namna jinsi safari ilivyo hivi sasa. Walillahi alhamdu, imekuwa kuna wepesi mkubwa sana. Kwa hiyo kuna suala la kuoga, lakini jambo jingine ni at-tatayubu. Tunazungumzia kujitia manukato katika mwili, sio katika ile nguo ambayo utavaa, ambayo ni nguo ya ihramu ile inaitwa. Aidha, katika mambo yaliyosuniwa ni mwanamume kuvaa ihramu ya vipande viwili hivi vya nguo, ni izarun wa rida, ambavyo inasuniwa kuwa vyeupe pia. Kitambara kile cha chini kikoi atafunga kiunoni, na hiki kitambara kingine atakuja kuweka juu ya mabega yake. Na Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia ilbasu min thiyabikum albayad fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum, pendeni sana kuvaa nguo nyeupe kwani ndio nguo nzuri, lakini pia zitumie sanda kwa wale watakaofariki miongoni mwenu. Aidha, katika yaliyosuniwa al-ihram fi na'alain, ukiwa umevaa viatu vya aina ya malapa au mfano wake, inaitwa na'alain, vile viatu vya kuchomeka au hata kubaki, lakini kama zimekaa katika mkao huu ambao finiki au yeboyebo na viatu vya sampuli hiyo. Na Mtume alayhi salatu wasalam ametoa maelekezo hayo akasema, liyuhrim ahadukum fi izarin wa ridain wa na'alain, mmoja wenu ahirimie akiwa amevaa kikoi izar, kikoi cha chini na kitambara cha juu, wa na'alaini na malapa na slippers mbili. Aidha, katika mambo yaliyosuniwa, itapendeza kama itakuruhusu ratiba yako, al-ihram baada salat faridha, kuhirimia baada ya sala ya faradhi. Na hii ilikuwa ni sahali wakati ule, kwa sababu watu walikuwa wanatembea tuna farasi wao, wengine kwa miguu, lakini hivi sasa utafuata ratiba ya ndege, lakini ikitayasari hili kwako ni aula zaidi kufanya hivyo. Aidha, katika mambo yaliyosuniwa at-tahmid wat-tasbih wat-takbir inda al-istiwa ala al-markub qabla at-talbiya, pale unapopanda kipando chako ndege au mfano wake, mhimidi Allah, msabihi Allah, mtukuze Allah pale unapokaa kwenye kipando chako, manake bila ya kusahau ile dua ya safari ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza. Aidan katika mambo yaliyosuniwa ni at-talaffuz bil-ihlali bit-talbiya wa niyyati ad-dukhul fi an-nusuk yakunu inda al-istiwa ala al-markub, yale matamshi ambayo unatakiwa uyalete ya talbiya ambayo yanaashiria ile nia yako ya ibada fulani, haya yanakuja baada ya kuwa uko juu ya kipando. Kama ulishuka kwenye miqat, unapopanda unataka kuingia sasa kwenye ile mipaka, unatakiwa ndio ulete hiyo alihilal bitalbiya, labbaik allahumma labbaika na kuendelea. Aidha inapendeza wakati unaleta talbiya uelekee qibla, ni katika mambo yaliyosuniwa. Aidha katika mambo yaliyosuniwa ni raf'u saut bitalbiya, ni kuinua sauti sasa wakati unaleta zile talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Lakini aidha ile talbiya ambayo unataja aina ya ibada, labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umra. Haya ni miongoni mwa mambo yaliyosuniwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yule ambaye anakwenda kufanya ibada ya hija au anakwenda kufanya ibada ya umra. Naamini kwa haya tuliyoyasema tunaanza kupata picha ya moja kwa moja, lakini insha Allahu taala majlisi ijayo tutaitumia kama fursa kuzungumzia sifatul umra, na tutajitahidi tuizungumzie umra ndani ya kipindi kimoja, ili mtu akipata hicho kipindi awe anaweza kusikiliza, kufuatilia, kutazama, akapata namna nzima ya kutekeleza ibada ya umra mwanzo mpaka mwisho. Baada ya hapo tutaizungumzia ibada ya haji insha Allahu taala. Leo tukomea hapa, tukutane insha Allahu taala majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.